Miezi miwili tu baada ya kuzinduliwa kwa nyumba za bei nafuu kwa wakazi wa mtaa wa Mukuru hapa Nairobi na Rais William Ruto, wapangaji waliohamia nyumba hizo sasa wameibua wasiwasi wa kukithiri kwa pombe haramu na dawa za kulevya ambazo zimeanza kuuzwa ndani ya nyumba hizo, wakihofia usalama wao. Catherine Imuraget alizuru makazi hayo na kuandaa taarifa ifuatayo.
To citizens of our nation.
Mnamo Jumanne tarehe 20 mwezi Mei mwaka huu, Rais William Ruto alikabidhi nyumba 1080 za bei nafuu kwa wakazi wa mtaa wa Mukuru hapa Nairobi, katika kile alichotaja kuwa kutimiza ajenda muhimu zaidi ya moja ya ahadi zake. Siku tu hiyo ya uzinduzi, Jerusha Muthoni akawa mpangaji wa kwanza kuhamia nyumba hizo. Siku 5 baada ya kuzinduliwa, KTN ikazuru eneo hilo na bado ikabaini kuwa ni mpangaji mmoja tu alikuwa bado amehamia pale. Miezi miwili baadaye, KTN imerejea kubaini hali halisi. Kwa sasa wapangaji kadhaa wamehamia hapa. Nyumba hii ya kwanza tunampata Penina Ndegi akiwa katika harakati za kutayarisha chakula cha mchana, akatukaribisha. Yeye ametoka mtaa wa Marigoine South B Nairobi, ambapo anasema hali haikuwa hali.
Choo tulikuwa tunaenda kununua huko, unaenda unanunua, tulikuwa tunanunua shilingi 10. Maji tulikuwa tunanunua.
Mlango wa pili ni Bernard Ingwala. Yeye alihamia hapa kutoka mtaa wa Njenga na amekamilisha wiki 2 tu tangu ahamie mahala hapa. Ingawa yeye hakupata fenicha kwa nyumba yake licha ya kuahidiwa.
Changamoto zenye tuko nazo, lakini tunaambiwa zitasortiwa. Kupanda stairs, wametuambia watatengeneza lift.
Jerusha Muthoni aliyekuwa mpangaji wa kwanza kuhamia katika nyumba hizi anasimulia namna amekuwa na wakati mgumu wa kupata kibarua, kwani watu wanadai kuwa yeye anatumika tu na serikali kutangaza nyumba hizi.
Tangu niingie hapa sijawahi toka sababu ya zile threats ziko na huko nje. Sasa watu wengi wanasema nililipwa na serikali ndio ni advertise hii mradi.
Wapangaji hawa pia wameibua malalamishi ya ukosefu wa usalama na uuzaji wa mihadharati.
Kuna watu wanauza pombe na hiyo ni kitu wanauzia hapa, na hiyo mimi nifurahishi juu hiyo ndio italeta hata wizi huku yenye tumetorokea kwenye tumetoka. Kwanza hiyo pombe itaharibu wale watoto tuko na wao hapa. Hiyo ni kitu sana serikali iangalie mambo na pombe, pangi. Kuna watu tu wako hapa na wanauza. Unajua sasa mahali tumetoka, tumekunja watu wote, hata wale walikuwa wanafanya hizo makazi huko, hata wao wako hapa. Hiyo kitu waangalie sana.
Nyumba hizi zilipoanzwa kujengwa, mapendekezo ya kuwa na vituo mbalimbali kama vile shule, maduka, mahala pa kupata huduma za matibabu na vingine vingi tu yalikuwa yamepewa kipaumbele. Leo hii vituo hivyo bado havijakamilika licha ya serikali kuahidi kuwa vitakuwa tayari na kuanza kuhudumu pindi tu watu watakapohamia nyumba hizi. Catherine Imuraget, KTN.